Vanessa Mdee V Money kupitia podcast yake ya Don't Call It a Podcast ambayo inaruka pia kwenye YouTube channel yake, na hii ni episode ya 5, ameelezea namna ambavyo jicho lake lilipata upofu na kushindwa kuendelea kuona. Ni jicho la kushoto ambalo halioni. Nikuwekea story hapa, siku kadhaa zimepita kuhusiana na yeye kuweka wazi kuwa amefanya surgery, lakini kwenye hii story ameelezea kwamba mbali na kufanya surgery bado hajafikia huo uwezo wa kuona. So nitakueleza kile ambacho amekizungumza kwa maana ya ilikuwaje mpaka jicho lake likapata upofu. So anasema ni miaka mingi imepita, karibia 8 kurudi nyuma huko. Kipindi hicho amekwenda Kenya kwa ajili ya Coke Studio, na ilikuwa ni siku ambayo anapaswa kwenda kurecord session na Burna Boy, na hii ilikuwa ni kwa ajili ya Coke Studio. So anasema ameamka asubuhi tu akakuta kama maumivu kwenye jicho lake la kushoto, na kama linachoma choma hivi, maumivu ambayo yaliendelea. Baadaye akashangaa kwamba kadri muda unavyozidi kwenda hali inazidi kuwa mbaya. So anasema hata kipindi ambapo anafanya hizi show za Coke Studio tayari jicho lake lilikuwa lishaanza kupata tatizo kubwa kabisa la kuanza kupoteza kuona. So baada ya kumaliza show hii ya Coke Studio huko nchini Kenya, akarudi Tanzania ambapo pia alijaribu kukutana na wataalam kadhaa, specialist wa macho. Anasema kila specialist alikuwa anaenda alikuwa anamdirect aende kwa mtu mwingine, yani anakwenda kwa mtaalamu huyu, mtaalamu huyu anamwambia hebu muone mtaalamu fulani, kwa sababu tatizo lake wanasema lilikuwa halieleweki, yani halina majibu ya moja kwa moja limesababishwa na nini. Nadhani utakuwa ushasikia stories za watu ama mtu anaumwa lakini akienda hospitali haijulikani ugonjwa ni nini. Wanapima kila kitu kipo sawa lakini mtu anaumwa. So ndo hii issue ya V Money na jicho lake lilipoteza kuona, na mpaka leo madaktari walishajaribu kutafuta source ni nini, haikuwahi kufahamika. So anasema ilibidi akubaliane na hali, akayapokea hayo maisha ya kuanza kuishi huku jicho lake moja likiwa halioni. Mengi yalizungumzwa kipindi hicho, kila mtu unajua tena anaweza kukwambia hili na lile, labda shida fulani, labda kitu fulani na mambo kama hayo, lakini wataalamu walishindwa kumsaidia kwa maana ya kusolve hilo tatizo. So ameishi kipindi chote hicho mpaka alivyokwenda nchini Marekani, na inaonekana pengine Rotimi naye pia alikuwa hajui issue hii ya V Money ama Vanessa Mdee kuwa na hii shida ya jicho. Anasema kuna siku pia Rotimi ni kama alishaanza kunotice shida kwenye kuna picha ambayo Vanessa alipost pia kwenye page yake ya Instagram, na baada ya hapo pia huyu mwanaume wake Rotimi akaanza kunotice mbona kama jicho hili lina tofauti na jingine, kuna tatizo fulani ambalo unaweza ukalinotice kama mtu ambaye uko makini kuangalia kwenye macho yake mawili. Anasema kadri siku zinavyozidi kwenda ilikuwa inaonekana hivyo. So anasema ilikuwa ni kitu ambacho kiukweli ilimfanya ashindwe kujiamini na kumuelezea mwanaume wake, lakini mwisho wa siku haikuwa na namna, ikabidi tu amueleze ukweli, na ndipo ambapo wakaamua kufanya utaratibu sasa wa kwenda kuwaona madaktari Marekani huko waweze kufanya upasuaji. Na kilichopelekea pia kuamua kuharakisha zoezi la upasuaji, anasema tayari kadri miaka ilivyokuwa inazidi kwenda, madaktari walimwambia kwamba mishipa yake ile ambayo ilikuwa inapeleka mawasiliano kutoka kwenye jicho kupeleka kwenye ubongo na vitu vingine, kutafsiri hii ni picha fulani, ilikuwa inazidi kupungua ama kufa taratibu taratibu. Sasa inavyozidi kufa jicho pia hata huku nje nalo linazidi kuharibika, kwa maana ya kuonyesha utofauti na jicho lingine. Kwa hiyo upasuaji huu ambao wameufanya nchini Marekani ni kwa ajili ya kurejesha ile mishipa ikae sawa, lakini bado eyesight ama uwezo wa kuona haujarejea kama kawaida. Kwa hiyo anasema tu anamshukuru Mungu kwa sababu hii ni hali ambayo mwanzoni ilikuwa ngumu kuipokea, lakini akajifunza kuikubali na kuishi nayo. Na sasa hivi anasema Mungu kamponya, kamuokoa, ana amani kwa sababu tayari ameshafanya hiyo surgery, ingawa hajafikia katika ile level ya kuona, ila anaamini kwamba mambo siku moja yatakuja kukaa sawa. Kwa hiyo hii ni story ambayo kiukweli ukisikiliza, iko na siku mbili toka ameupload kwenye channel yake ya YouTube, itakupatia mawazo mengi sana ama kufikiria vitu vingi sana. Imagine she was just living happy life, huku nje unamuona na furaha na nini, kumbe ni mtu ambaye alikuwa anapitia mambo kama haya. Upofu umekuja kuupata ukubwani. Yani imagine uko katika umri wa utu uzima, ghafla inatokea tu jicho moja linaanza kukosa uwezo wa kuona. Ni kitu ambacho kiukweli ni kigumu sana, tofautisha na wale ambao labda wamezaliwa hivyo hivyo, mtu amezaliwa jicho moja halioni. Sio jambo zuri, lakini walau alishatengeneza mazoea ya kuishi, amezoea kuishi akiwa hivyo. V Money hapa anasema hata alipofika nchini Marekani kuendesha gari ilikuwa ni shida, kwa sababu anatumia jicho moja kuona. So kuna muda upande mwingine inabidi kidogo uzungushe jicho hili ili liangalie kama niko salama ama nini, unafahamu tena. Kwa hiyo ilimpa shida sana kwenye kufanya vitu vingi, lakini pia ilimfanya akose kujiamini. Ndio hivyo mambo yakazidi kuwa magumu kwa upande wake, ila haya yote hayakumzuia kuendelea kufanya mambo yake. Aliishi na kupush kazi zake, muziki pia kabla ya kuacha alikuwa anafanya huku akiwa na upofu. Na kwa mara ya kwanza anasema alizungumza hili nchini Kenya kupitia show ya East Africa's Got Talent, ambapo alikuwa anamuencourage mmoja ya washiriki ambao walikuja pale na walikuwa wana ulemavu. So akasema kwamba yeye hii ni kwa mara ya kwanza, ilikuwa ni kama breaking news kwa sababu wengi pia tulikuwa tufahamu. Hiyo ndo aliweka wazi kwa mara ya kwanza. Akasema kwamba yeye mbali na kuwa na hiyo changamoto haijawahi kumzuia kutimiza ndoto zake, kupambania mambo yake ambayo anayaamini. So watu wengi pia nadhani tulianza kufahamu toka kipindi hicho, na tukawa tunajiuliza, unajua ulikuwa ukimwangalia Vanessa huwezi ukagundua kabisa kwamba ana hiyo changamoto, lakini kumbe deep down yeye ndiye ambaye alikuwa anapitia kipindi kigumu cha kuwa na mawazo, kuumia, kuteseka, lakini pia kuyazoea maisha ambayo hajazoea kuyaishi. So hata huko nchini Marekani mambo yaliendelea kuwa hivyo kwa mujibu wa maelezo yake, ingawa ndio hivyo tayari ameshafanikiwa kufanya upasuaji na walao kuimarisha ama kurejesha nguvu ya ile mishipa ambayo ilikuwa inaleta mawasiliano kutoka kwenye jicho kupeleka kwenye maeneo mengine ya kichwa. So bado kuona hajaanza, lakini tayari anaamini kuna dalili njema, pengine siku moja Mungu ataweza kumwezesha na jicho lake likarejea kuwa na hali ya kawaida. Lakini kitu kikubwa ambacho mpaka leo anasema kwamba hakifahamiki, madaktari wote waliokutana nao wameshindwa kuelewa kwa nini hii shida imempata, kwa sababu matatizo kama haya anasema mara nyingi anawakuta watoto wadogo kabisa na huwa wanarekebishwa, hiyo hali inarudi kuwa sawa. Ila yeye ni mtu mzima amekuja kupata changamoto kama hii hapa, na ndio hivyo tena, hana cha kufanya zaidi tu ya maisha kuendelea. Lakini pia kwenye podcast hii amemsifia mume wake kwamba amekuwa akimencourage, akimfanya ajiamini, akimsifia vitu vingi sana. Jamaa ana play part kubwa sana ya furaha ya V Money Vanessa Mdee, na ndio maana ukiona Vanessa ana furaha huko mtandaoni, anaishi maisha kama haya, basi fahamu kwamba mwanaume wake anafanya kazi kubwa sana kumpa hiyo confidence, lakini pia maisha yazidi kuendelea kwa amani na furaha. So tuseme tu tunamwombea aweze kupona siku moja na kurudi kwenye hali ya macho yote mawili kuona, na kuondokana na hii changamoto ambayo mpaka leo haijajulikana sababu ni nini, kwa nini imemtokea hivyo. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Mimi naitwa Chris Favors. Nikukumbushe pia kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube make sure umesubscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.
Get in the know, come on and get the buzz. We've got it all, the news that's a must. SnS, the place to be, don't you see? We're the number one Tanzania. It's the buzz you need. It's the buzz you need.